Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Sunday Manara. Hii imejitokeza mara baada ya Haji Sunday Manara kusherehesha siku ya Mwananchi Yanga Day kwa kuwatambulisha wachezaji wale wapya pamoja na wa zamani, huku Haji Sunday Manara akiwa anatumikia kifungo chake cha miaka 2 kwa kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, ametoa maoni yake kuhusiana na sakata hili. Yeye ameandika hivi: jana nilikuwa nikimwangalia rais wa Yanga Engineer Hersi Ali Saidi wakati tukio likiwa linatokewa, nikawa namuhurumia sana. Yaani ule mgongano wa kimaslahi ambao niliongelea kabla hajatawazwa kuwa rais ulikuwa unaweza kuusoma tu usoni pake. Ulikuwa unaona kabisa inawezekana hapendi kinachotokea, lakini hawezi kukikemea au kukiondoa kwa mikono yake, kwa kuwa Haji ni balozi wa GSM na yeye Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, lakini hapo hapo ni rais wa Yanga na ana barua inayomkataza kuruhusu linalofanyika kutokea kutoka TFF. Kukataza anataka, kukemea anatamani, lakini anakumbuka ni balozi wa ofisini kwetu, anabaki tu kutaharuki. Nikaandika viongozi wa Yanga wanafaa kupelekwa kwenye kamati ya maadili. Ilikuwa wazi ni kitendo kile ni kupingana na hukumu ya kamati ya Mwita Kichere hadharani, na TFF wasingevumilia hilo. Wangevumilia kwa namna yoyote, wangefaa aidha kuwajibika au kuwajibishwa kwa kushindwa kuongoza. Kuna wakati unaamini kuwa kuna dhamira fulani hivi ya kitoto ilikuwepo baada ya kuambiwa kuna inayoitwa big surprise, alafu unafika uwanjani unaona maamuzi ya TFF yakikiukwa kijeuri makusudi, kisha unaenda kukuta kwenye ukurasa wao wameandika the king is back. Kimazingira ukiainisha doti unajua nini ilikuwa surprise na nini makusudio. Maadili inaruhusu na wanastahili. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka katika kipindi cha Sport HQ katika kituo cha EFM? Na hii ilikuwa ni mtazamo wake mara baada ya Haji Sunday Manara kutokea kama surprise katika shughuli ya Yanga Day au Mwananchi ambayo imehitimishwa jana.